Mahakama yapingwa. Ni kuhusu zuio lake kwa mawakili kuzungumza na waandishi wa habari wakiwa kortini. Wadau wasema
Hivi na kimuhemue twende.
Wacha malize kwanza.
wakimuhemue chako hatari. Wadau wasema linawanyima haki wananchi kupata habari. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili, na katika viongozi ambao wako hapa katika habari picha yupo katibu mtendaji wa MCT Ernest Sungura, lakini yuko rais wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania wakili Bonaventure Mwambaja yuko hapa, lakini yuko mwenyekiti wa TEF Deogratias Balile, lakini yuko wakili Maduhu William. Sema sasa jambo lako.
Mahakama ni nani, Shadrack?
Eh?
Mahakama ni nani kwani? Yaani kwa mfano hiyo statement wanasema mahakama imesema, huwa anakuwa nani?
Mahakama imesema. Mahakama ni taasisi. Kwa atakapotoka akasema mtu wa taasisi hiyo, kwa mandate ya taasisi hiyo mahakama imesema.
Wanasema mahakama imesema.
Na mimi sasa nataka niulize kitu kingine.
Tunaenda kasi. Tunaenda kasi.
Wakati unauliza hilo jambo lako, huu utaratibu umeanza jana? Kwa sababu hii hawa mawakili walikuwa wanazungumza na wanahabari katika viwanja vya mahakama.
Na ni sheria, yani na ni sheria.
Kwa walikuwa wanafanya makosa zamani.
Yaani inaruhusiwa.
Ndio.
Mawakili hawa waliopewa wenye sifa wanaitwa nini? Walio wenye uthibitisho, mawakili wasomi ni maafisa wa mahakama.
Mawakili wasomi. Ndio. Ndio.
Yaani kwa kazi yao wanaoifanya, wale ni sehemu ya mahakama.
Ndio.
Sawa, wakiongea jambo wanapaswa wazungumze na waandishi wa habari.
Ni kweli kabisa, kwa sababu inakuwa ni katika viunga vya mahakama, ila sio ndani ya mahakama.
Yes.
Wakati shauri linaendelea, huruhusiwi.
Of course kwa ndani hutakiwi kuchukua chochote.
Okay. Na mimi ndo nitaka niuliza hapo. Okay.
Lakini kesi inapoahirishwa, unajua mahakama inapoisha, yani ile kesi inapoahirishwa au inapo nani, ndio nini, ndio shughuli za mahakama zimeisha.
Oh.
Kwa wanapotoka, unapokuja kuwahoji kwenye viunga vya mahakama, wanazungumzia lile shauri ambalo liko mahakamani, na wao wakiwa maafisa wa mahakama.
Okay.
Ni sisi huku nje, huku kwa mfano jambo lilikuwa kwenye mahakama na bado mahakama haijaanza kulitolea maamuzi, kulizungumzia na kuanza labda kusema ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, hiyo hairuhusiwi.
Kabisa.
Lakini mawakili ni sehemu ya mahakama
Ndio.
Wanatakiwa wazungumze
na wanazungumzia mwenendo wa hilo shauri.
wa kesi.
Leo hii mahakama inakuja inasema marufuku, wanataka kutufanya nini?
Na swali la msingi ni kwamba tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka na mikaka.
Wameona nini?
Sheria imebadilika lini hii ambayo tunaambiwa jana hii?
Na wameona nini?
Si ndio?
Kwani kuna hatari gani?
Alright. So wanataka kutuambia kwamba mawakili wakitoka pale wakaitishe press katika sehemu nyingine nje ya mahakama
Maana walianza kumzuia Mshala, pengine ndio anakuja kuclear ile nani, walimzuia yule mwanasheria mkuu wa Chadema.
wa Chadema.
Oh.
Wakagoma kabisa, askari wakajaa pale na nini.
Wasiongee na waandishi wa habari.
Akaondoka akaenda kuongelea ofisini kwake.
Okay.
Akalalamika ile na akamuomba wakili rais wa TLS aingilie kati ile jambo. Mahakama inaanza ku nani.
Tunarudi. Shikilia hapo.
Ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.
Tunafahamu kwamba afya bora ni msingi wa maisha.